Habari jamani wapendwa, kuna kisa hiki nimehadisiwa na rafiki yangu, kaniambia kwamba nilete kwenu mumshauri. Iko kisa da, kwa kweli kinasikitisha. Kuhusu wafanyakazi, wasaidizi wa ndani it means. Kuna huyo rafiki yangu kaniambia kwamba jina lake nisimtaje. Ni alikuwa na familia yake nzuri, alikuwa na mume wake na watoto wake. Walikuwa wanaishi kwa upendo sana. Sasa ikafikia hatua wazazi mambo yamebanana, wanatoka asubuhi na mapema, kurudi usiku, yani hivyo yani. Hamna muda wa kukaa nyumbani kuandalia watoto chakula, muda huo hamna, yani wanachelewa kurudi. Ikabidi kwamba wakae wazazi hao wawili, mwanamke na mwanaume, washauriane hao wanandoa kuhusu kumleta msaidizi wa ndani ambaye ni mfanyakazi. Kwa hiyo wakashauriana vizuri, wakapata jibu. Sasa huyo mwanamke akapiga simu nyumbani kwao sasa. Ikabidi mama yake mzazi wa huyo rafiki yangu amtafutie ndugu yake, yani ni ndugu tu wa huko kijijini kwao. Akasema kuna huyo msichana huko nakutubishia, atakusaidia, ni msichana ambaye tu huku kijijini tunamuona ni mchapakazi, ana heshima hivyo. Si unajua watu wakishajua watu kutoka vijijini wanakuwa na adabu zao kuliko watoto wa daa. Basi akaletewa huyo mdada. Alivyoletewa wakaanza kipindi cha mwanzo mwanzoni, mdada alikuwa ni mstaarabu kweli. Ana kama nilikuwa na pretend hiyo ndo hatujui. Mstaarabu kweli, mwenye adabu zake, anajituma hivyo yani. Siku zikazidi kwenda, zikazidi kwenda, zikazidi kwenda. Sasa huyo rafiki yangu kaanza kuona mabadiliko, yani mabadiliko sio madogo, mabadiliko. Changes kulikoni? Anapotezea. Basi ikafikia hatua mdada sasa akawa anavaa nguo za gharama, simu anatumia simu yenyewe. Ikabidi sasa amuulize mmewe, maana mnunuzi alikuwa ni mme wake. Akawa anamwambia mbona unamnunulia vitu vya gharama hivi, simu hiyo ya gari hata mimi mwenyewe siitumii, kulikoni? Mwanaume akaanza kujitetea, hamna, kwa kuwa ni msichana ambaye analea watoto wetu vizuri, anayejituma hapa nyumbani, ikabidi hata mimi mwenyewe nimfurahishe kwa kumnunulia hivyo vitu vya gharama, usijali mke wangu, tuliza moyo, usijali. Unajua wanaume wenye maneno yao mazuri ya. Akakubaliana na yote. Ikafikia hatua, hapana, mbona vinazidi? Akaa anapotezea. Sasa kuna siku akaa amekaa sebuleni anaangalia zake tu TV vizuri. Huyo mdada akawa ameacha simu yake kwa kochi, akawa ametoka nje. SMS zikawa zinaingia. Rafiki yangu akasema hata acha nichukue simu niangalie, maana alikuwa hajaweka password huyo dada. Alikuwa hawezi kuweka password. Akaingia kwenye message, akakuta message zinazosikitisha sasa. Yaani hizo message namba ni ya mume wake, jina ni imeseviwa tofauti, ila namba ile ile ya mumewe anaijua yeye. SMS hizo akaziangalia, kuhusiana na mambo ya kukutana, yani mwanamke huyo dada akutana na mume wake hotelini kabisa, zimeandikwa kuhusu hoteli si nini hivyo. Akasoma, akajipa moyo, akasema hii nitakuja tu kufumania. Akatulia. Siku zikaenda. Sasa hiyo siku ambao wamepanga kukutana kwenye hiyo hotel, huyo dada akaaga akasingizia eti anaenda kwao kusalimia. Eti naomba dada niende nyumbani kusalimia hata siku mbili tatu nitarudi. Akakubali, akasema saa haina shida. Hakumwambia chochote alichokuta kwenye simu ile. Kweli dada akaondoka zake. Hiyo si usiku wake naye mume wake akamwambia, bwana, kuna dharura hapa imetokea, safari ya kikazi, naomba niende siku mbili tatu nitarudi hapa. Akasema mbona ruhusa zao zinafanana? Alafu nikilinganisha ile SMS hata akili hainipi. Akasema sawa, haina shida mume wangu. Kweli mwanaume akaondoka. Mwanamke kwa kishaangalia hoteli ipi wanakutania muda gani hivyo, mambo yake yametiki. Basi siku hiyo akafunga safari na yeye akaenda. Alivyoenda alichokikuta, yaani sijui kama mtu anakuwa na moyo wa kuvumilia kwa kweli. Kwa mimi mwenyewe binafsi ni ngumu kuvumilia. Kweli akaingia kwenye hiyo hoteli vipi, akaulizia pale counter chumba nini, akataja majina fresh, akawa ameelekezwa, akaingia kwenye hiyo iko chumba sasa kwenye hiyo hoteli. Yeye anabisha hodi, Akatokea mume wake sasa kuja kumfungulia. Yeye anafungua tu, akutaka kusalimia, kutaka kujua chochote. Akaingia ndani. Akazama ndani. Alipoingia tu mume sasa akaa sasa ile hata attack, ameshtuka, yani yule mdada naye ameshtuka, anaanza kulialia hapa, anaanza kuomba msamaha. Sasa yule mdada, yule rafiki yangu mimi sasa hakukubali, akataka kumkamata msichana ampige. Mwanaume wake sasa wa ndoa akaa anamtetea yule msichana. Imagine. Yaani mwanaume wake wa ndoa ambaye alikuwa anaishi kwa upendo, anapendana, akaa anamtetea yule msichana ambaye kupo ni msaidizi wa ndani, ambaye hamjui alipotokea, hajamlipia mahali, akawa anamtetea. Yule muda kuona vile, kwa kweli aliumia sana. Akasema iwaje mume wangu wa ndoa badala awe upande wangu mimi, na kwanza nimemkuta kwenye kesi ya hivi, baadaye aje hata ajiombeombe msamaha, ajikombekombe kwangu, hakuna. Ndo kwanza yuko busy na huyo msichana. Ikabidi akaa na hasira kwa kweli, kwa ulimwengu wa kimwili lazima hasira mtu uwe nayo. Akaa na hasira zake, ikabidi achukue gari, maana kwa ameenda na gari, akapanda akaondoka zake. Kurudi nyumbani kachukua watoto wake, ikabidi afunge safari kwenda nyumbani kwao sasa. Akamhadithia mama yake kilichomkuta. Mpaka hivi leo amekutana na mimi kunipa hiyo story yake, kisa chake. Yupo nyumbani kwao. Sasa anaomba mumshauri. Je, arudi kwa mume wake au aendelee kukaa peke yake, yani aanzishe maisha peke yake peke yake na watoto wake, au arudi nyumbani kwake? Yani iko bado mpaka sasa hivi. Maana mpaka muda huu mume wake yuko busy na yule msichana na yeye haelewi cha kufanya, yani ndoa yake anaipenda, sema ndoa yake imetokea. Kwa hiyo anaomba mumshauri. Even naomba muandike comment, atasoma kwenye comment kwenye hii channel, ataingia atasoma hizo comment zenu, ushauri wenu ataupitia vizuri, atajua jinsi gani ya yeye afanye. Kwa maana iko kisa ni kizito kwa kweli, kwa mtu yote kuvumilia ni ngumu. Ya, asanteni.